Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru wakati mfalme amani tunapokwenda kusikia neno. Asante kwa sababu utatupa masikio ya kusikilizia, masikio ya rohoni, ili tukapate kuelewa na yale yote ambayo umekusudia tuweze kujifunza na kuyafahamu siku ya leo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho fanya bidii usiwe na mawaa usiaibike. Fanya bidii usiwe na mawaa usiaibike. Petro, waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 14. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeokolewa, lakini wokovu wetu unayo hatima yake. Kusudi la wokovu tulio nao ni ili hatimaye tuweze kupata uzima wa milele, maskani yetu iwe pamoja na Mungu milele yote, katika mji ule Yerusalemu mpya, kama jinsi ambavyo Yohana alionyeshwa katika ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo Yohana sura ile 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwani mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo tunayoitarajia kuwa hatima ya wokovu tulioitiwa. Amen. Wengine hawajui, wanadhani kwamba wokovu ni kupona magonjwa. Ni kweli tutapona magonjwa. Wokovu ni mafanikio ya kimwili. Ni kweli tukiokolewa baraka za Bwana zinaambatana na sisi. Wokovu tulio nao, tuliopokea, inategemea sana kila mmoja wakati anaokolewa, injili au habari alizoambiwa, hata akafikia mahali akakata shauri kuokoka, alisikia ujumbe gani? Wengine waliambiwa ukiokoka utapata mume mzuri. Hiyo ndio ikawa sababu hasa ya huyu mtu kukata shauri kuokolewa.
Mwingine aliambiwa ukiokoka utapona magonjwa ulio nayo, ikawa ndiyo sababu mtu huyo akakata shauri, kwa sababu aliambiwa akiokoka magonjwa aliyo nayo yatatoweka. Ziko injili za namna nyingi, lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo alipoleta wokovu zilikuwa ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Amen. Zilikuwa na hata leo ni habari njema za ufalme wa mbinguni, sio wa hapa duniani. Ni habari za ufalme wa mbinguni ambao wanadamu tumewekewa ikiwa tutamwamini Kristo, ikiwa tutakuwa tayari kumwamini Kristo Yesu na kutubu dhambi zetu na kuziacha. Ni kweli kwamba na haya mengine yanayohusiana na ulimwengu huu na dunia hii tutayapata. Maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Biblia inazungumza habari ya kuongezewa mengine. Kwa hiyo kupona, kupata mke sijui au mume, kufanikiwa katika biashara na mambo mengine, hayo ni mengine ya hapa duniani ambayo yanatajwa kuwa tutaongezewa, lakini kwanza ni ufalme wa mbinguni. Kwa bahati mbaya sana, ufalme wa mbinguni hauhubiriwi kwa nguvu zote kama kufanikiwa kwa maisha ya sasa ya hapa duniani. Na hili ni tatizo lililoko kwetu sisi wahubiri. Lakini yeye aliyetumwa na Mungu atayanena maneno ya Mungu. Amen. Maana pia inategemea umetumwa na nani. Umetumwa na nani? Ikiwa umetumwa na Mungu, aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu. Mtu huyo lazima atanena maneno ya Mungu kwa sababu ametumwa na Mungu. Na kwa sababu tumetumwa na Mungu, hatutaacha kuzungumza habari za ufalme ujao, ufalme wa Mungu wa mbinguni. Yohana sura ya 3 mstari wa 34. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 34. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Hasara kubwa watakayoipata watu ni kwa sababu hawaambiwi maneno ya Mungu yanayohusiana na ufalme wa mbinguni. Wanahubiriwa habari za duniani, habari za kupokea, habari za kupata, habari za kupona magonjwa, habari za kufanikiwa katika biashara na kazi. Si vibaya, kwa sababu hayo yote Mungu anahitaji tuyapokee hata wakati huu tukiwa hapa duniani. Lakini habari iliyo kuu ni ufalme wa mbinguni. Amen. Ndiyo. Na ndiyo huo ambao ukisoma katika Biblia sehemu kubwa sana ni ujumbe unaohusiana na ufalme wa mbinguni na jinsi itupasavyo kuenenda ili tuweze kuupata huo ufalme wa mbinguni. Maisha ya duniani tunayo kwa muda mfupi, miaka 70, 80, hatimaye mwisho mwanadamu duniani umekoma. Utakaofuata ni ufalme wa Mungu ambao hauna mwisho milele yote. Lakini ni kwa wale tu ambao wamesikia habari za ufalme huu Kwa usahihi na wakafanya maamuzi ya kuupokea huo ufalme. Kinyume cha hapo, watu wengi watapotea. Watu wengi hawatauona huo ufalme. Na hata sisi ambao tunajua habari za ufalme huu tunaelekezwa sasa kwamba tufanye bidii. Tufanye bidii, tusiwe na mawaa yoyote, tusije tukaaibika. Kwa nini? Ikiwa Biblia inazungumza habari za kuaibika, maana yake ni kwamba miongoni mwetu sisi ambao tumeamini, ambao tunafahamu habari za ufalme huu, kutakuwa na kuaibika siku ile ya mwisho. Kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yake yakaa ndani yake. Kwa sababu hiyo, maandiko yanasema, kwa kuwa tunatazamia mambo hayo, fanyeni bidii. Tufanye bidii. Tufanye bidii. Amen. Ili tuonekane katika amani kuwa hatuna mawaa wala aibu mbele yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie waraka wa pili wa Petro sasa, sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 11. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Maandiko yanaelezea jinsi ambavyo vyote tunavyoviona sasa vilivyoko vitakuwa na mwisho. Kuna mwisho wake. Na ikiwa mambo haya yana mwisho wake, vitafumuliwa, vitateketezwa. Sisi ambao tunafahamu habari hii, inatupasa kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa? Tunatakiwa kuwa watu wa namna gani? Watu wa namna gani? Kwa sababu tunatazamia nchi mpya na mbingu mpya. Lakini ziko sifa za watu ambao wataingia huko katika nchi mpya na mbingu mpya. Isaya 65 mstari 17. Kitabu cha Isaya sura ya 65 na mstari ule wa 17. Isaya 65 mstari wa 17. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu anaiumba. Mambo ya kwanza hayatakumbukwa, yani mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii na dhiki zake na matatizo yake na changamoto na sio vitu gani, magonjwa, mambo yote ambayo yanatokea sasa hivi tunayaona hapa, hayo yote hayatakumbukwa, hayatakuwa na sehemu wala hayataingia moyoni, yani hayatakuwako kabisa. Hakuna mtu atajua tena habari ya dhiki hii na maisha haya ambayo tunapitia. Isaya 66 mstari wa 22.
Isaya 66 mstari wa 22. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Kwa hiyo Mungu anasema kuna mbingu mpya, kuna nchi mpya iliyo ya milele, mahali ambapo patakuwa ni maskani ya Mungu na wanadamu milele milele. Sasa imetupasa sisi kuwa watu wa namna gani? Maana inatupasa kuwa watu ambao hatuna mawaa. Kinyume cha hapo kuna kuaibika. Mawaa ni dosari, dosari mbalimbali ambazo zinaweza kuonekana katika zile sifa zinazohitajika tuwe nazo ili tuweze kuingia mbinguni. Kuna sifa, ndugu zangu. Ufunuo sura 21 mstari wa 27. Ufunuo 21:27. Ufunuo 21:27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Haleluya. Tunaona hapa hakuna kitu dhaifu kitakachoingia. Hakuna kitu kinyonge kitakachoingia. Hakuna mtu asiyekuwa na sifa ambaye hataingia. Unajua, nimekuwa nikisikia mafundisho ya watu fulani hivi, wanafundisha mafundisho fulani, wanasema mafundisho ya neema, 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 kitu kama hicho. Watu hawa wanafundisha kwamba watu tunaokolewa kwa neema na tutaingia mbinguni kwa neema, sio kwa matendo, kwa neema. Wanaelewa vibaya maana ya neno neema. Wanaelewa vibaya. Wao tafsiri yao ni kwamba mtu akiokoka kwa neema anaingia mbinguni hivyo hivyo kwa neema. Yaani ni kama vile hakuna tena kitupasacho kufanya, lakini ni neema hiyo ambayo tumepokea katika wokovu. Neema hiyo hiyo ndio inatupeleka moja kwa moja tunaingia katika mbingu mpya na nchi mpya. Maandiko yasinge tuambie kwamba tufanye bidii. Bidii ya nini? Bidii katika nini? Si neema tayari ipo? Neema ya Mungu ipo. Kwa hiyo bidii ya nini? Lakini tunaambiwa kwamba tufanye bidii, tusiwe na mawaa, vinginevyo tutaaibika. Tunaoambiwa hapa ni sisi tulioamini kwamba tunaweza kuaibika kwa sababu ya mawaa, kwa sababu ya dosari mbalimbali, na kwa sababu ya matendo au maneno au mawazo. Hizo ni dosari, kwa sababu baada ya kuokolewa tunao wajibu. Biblia inazungumza juu ya wajibu mbalimbali, juu ya mwenendo mbalimbali na jinsi itupasavyo katika kumtumikia Mungu na mambo mengine. Lakini watu hawa, hapana, sio kwa matendo ya sheria. Ni kweli sio kwa matendo ya sheria, lakini baada ya kumwamini Kristo bado yako matendo yatupasayo sisi kuenenda nayo. Kinachozungumzwa hapa ni kwamba hakuna ambaye ataweza kuokolewa kwa matendo ya sheria, isipokuwa wokovu unapatikana kwa kumwamini Yesu. Na baada ya kumwamini Yesu ndipo hayo matendo yetu yanapoweza kuwa na sehemu katika wokovu. Amen. Ndio maana maandiko yanazungumza kwamba matendo yetu yatafuatana na sisi. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, Wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yafuatana nao. Watu hao wanatia bidii, hamna, sio kwa matendo. Matendo hayatakiwi. Ndiyo, matendo hayatakiwi kabla ya kumwamini Kristo. Wako watu ambao wanaamini kwamba katika hukumu Mungu atapima kwa namna kama ya mizani, matendo mema upande huu, matendo mabaya upande huu, alafu itaangaliwa ile mizani inaelemea upande gani. Kama inaelemea kwenye matendo mabaya, ndio mtu anakwenda kwenye hukumu, lakini matendo mema yakiwa mengi, ndio anaenda mbinguni. Hiyo sio kweli. Kristo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Amen. Yeye ndiyo njia, kweli na uzima, na kwamba pasipo yeye hakuna mtu ambaye atamwona nani? Mungu. Lazima kwanza tumwamini Kristo. Tukiisha mwamini Kristo, hatukai tu kama mazezeta, hatukai tu kama robot, hapana. Lakini yako matendo, upo mwenendo ambao unatupasa watu wa Mungu. Amen. Na hiyo tena hapo inayohitajika hapo sio neema. Sio neema, lakini ni pamoja na utashi wako, maamuzi yako na upendo wako ulio nao kwa Mungu. Sio neema. Maana neema inaonekana kama ni kama mashine fulani ambayo inakubeba kutoka sehemu moja, hiyo neema inakubeba inakupeleka mahali pengine. Hakuna kitu kama hicho. Ile kumjua Mungu peke yake ni neema tayari tushapewa. Ile kujitambua kwamba wewe ni mtu ambaye unatakiwa umwamini Kristo, na ukishamwamini Kristo sasa unatakiwa uenende katika Kristo, mwenendo wako na uwe kama Kristo, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyoenenda, na sisi inatupasa kuenenda vivyo hivyo. Amen. Hiyo ni neema tayari kwa kujua hayo. Kinachotakiwa hapo ni kulitendea kazi neno la Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mafundisho yale ya hawa watu wanasema sio kwa matendo ya sheria, kwa neema. Tena tupate kujua kwamba tukishaokolewa sasa sisi tunaifuata sheria ya Kristo. Amen. Iko sheria ya Kristo, ipo, ambayo lazima sisi baada ya kuwa tumemwamini Kristo tuenende katika sheria yake, yani katika maagizo yake. Maagizo yake Kristo, hiyo ni sheria tayari. Hiyo ni sheria tayari. Kwa hiyo mtu asikudanganye hawa watu kama wanavyosema kwamba hatuokolewi kwa matendo ya sheria. Ni kweli hatuokolewi kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria ni yapi? Zile amri 10 za Mungu: usiue, usizini, usiibe. Kwa hiyo huwezi kuchukua tu zile sheria ukaanza kuzifanya. Lazima kwanza tumwamini Kristo anayetusamehe dhambi zetu zote na majina yetu yakaandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa baada ya hapo tunaenenda na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Angalia Wagalatia sura 6 mstari wa 2. Wagalatia sura 6 mstari wa 2. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Sheria ya Kristo. Kwa hiyo watu hawa wasitupoteze kwa tafsiri zao potofu. Bwana awasaidie na wao pia wafunuliwe neno hili katika jina la Yesu. Yohana alifunuliwa na akaonyeshwa katika hukumu ya Mungu jinsi itakavyokuwa, kwamba ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, mtu huyo Alitupwa katika ziwa la moto. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Biblia inazungumza juu ya kitabu cha uzima. Na kitabu cha uzima, kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kama maandiko yanavyosema kwamba ni kitabu cha uzima cha mwana kondoo, maana ni kwamba ni kitabu cha uzima cha Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye anaandika majina ya watu ambao wamemwamini, wamekuwa tayari kufata yale ambayo ametuagiza. Sasa jambo hili linahitaji kufanya bidii. Maandiko yasingesema fanya bidii. Kwa nini kuna bidii? Mahali pengine tunaambiwa kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Mtu binafsi anayo sehemu ya kufanya bidii kumtafuta Mungu. Amen. Sehemu nyingine maandiko yanasema kwamba anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Bidii. Bidii inatajwa hivyo, bidii. Weje mtu aseme kwamba ni kwa neema. Kama ni kwa neema, bidii haitakiwi. Iko neema ambayo itamhamisha mtu mahali kumpeleka mahali pengine. Lakini tunaambiwa fanya bidii, usiwe na mawaa, usiaibike. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamwona Mungu. Waebrania 12:14. Waebrania 12:14. Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo hii ni bidii ya mtu binafsi, sio bidii ya ukoo, sio familia, wala sio ya kanisa, wala sio ya kanisa. Hii ni bidii ambayo mtu mwenyewe anaifanya. Umemjua Mungu, umelijua neno, ni wewe unakuwa na bidii katika maombi, unakuwa na bidii ya kuja kanisani, unakuwa na bidii ya kujifunza, unafanya bidii, unamtumikia Mungu, unafanya bidii. Fanya bidii, usiwe na mawaa, usiwe na dosari, usiwe na kunyanzi, kwa sababu yeye ajaye anakuja kulichukua kanisa lililo safi, lisilokuwa na mawaa wala lawama, wala lawama. Tusio watu ambao tuna lawama. Lawama inaweza ikakubakisha. Ufunuo sura 20 mstari wa 12 mpaka 15. Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Mambo aliyoonyeshwa Yohana hapo. Nikawaona wafu, yani watu waliokufa. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao watu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Sawasawa na nini? Sasa huyu mtu ambaye anasema kwamba matendo hayahitajiki ni nani? Wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ndugu zangu, kuna kitabu cha uzima. Majina ya watu walioandikwa katika kitabu cha uzima, hao ndio watakaoingia.
Ndio maana tunaambiwa kwamba tufanye bidii, tufanye bidii katika wokovu tulio nao, tukijihakikisha kwamba majina yetu yamo katika kitabu cha uzima. Na tena tuhakikishe ya kuwa tumejitenga kabisa na uovu na mambo yote ambayo yanatufanya tuonekane tuna mawaa au lawama, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yatawakosesha watu kuingia katika uzima. Mtu yeyote yule ambaye jina lake halikuonekana limeandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Pendwa, fanya bidii usiwe na mawaa wala usiaibike siku ile. Amen. Daudi alijua kwamba kuna kuaibika. Unajua aibu inakujaje? Aibu ni pale ambapo wewe mwenyewe ulikuwa muhusika. Ulikuwa muhusika mwenyewe, lakini siku ile ukakataliwa. Tulihusika sana, tulihubiri Injili, tulitumika sana, tulifanya mambo mengi, tulikuwepo kanisani, lakini ikawa ni aibu. Zaburi 119 mstari wa 6. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 6. Daudi anasema, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Kumbe kuna kuaibika, itakuwa ni aibu. Watu ambao tulikuwa tunadai kwamba tumeokoka, tupo kanisani, tunahudumu, lakini kumbe tulikuwa hatuyaangalii maagizo yote. Wale ambao hawataaibika ni watu ambao wanafanya bidii, wasiwe na mawaa, wasiaibike. Kwa namna gani? Tunayaangalia maagizo yaliyo mapenzi yake Mungu na kuyatenda katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari 28. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 28. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa mwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Naweza kuona, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kutakuwa na kuaibika siku hiyo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie tusiwe miongoni mwa watu watakaoaibika siku hiyo katika jina la Yesu. Zaburi ya 25 mstari wa 3. Zaburi ya 25 mstari ule wa 3. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Wakungojao hawataaibika hata wangapi? Hata mmoja. Maisha ya kumngoja Bwana, maisha ya kumsubiri Yesu, maana yeye ajaye anakuja, hatachelewa. Wamngojao Bwana. Jioji mwenyewe, unaishi maisha ya kumngoja Bwana au unaishi kama vile Yesu hatarudi tena wala hatarudi wakati huu? Tunapaswa kuishi maisha ya kumngoja Bwana. Ndipo maandiko yanasema kwamba hakuna yeyote yule ambaye anamngoja Bwana atakayeaibika. Ni mtu ambaye anachukua tahadhari zote. Ni mtu ambaye amejiandaa, amejitayarisha, yuko tayari kwamba Bwana ajapo wakati wowote, dakika yoyote, saa yoyote, tupo katika kumngojea, tupo katika kumsubiri, tumejiandaa.
Tumejiweka tayari, wote wanaomngojea Bwana, waliojiandaa, wamejihakikisha kwamba hawana mawaa, hao hakuna hata mmoja atakayeaibika. Maandiko yanasema hivi. Tatizo ni kwamba hatuishi maisha ya kumngojea Bwana. Tunaona kama jambo hilo halitatokea au halipo. Ndugu zangu, tuishi maisha ya kumngojea Bwana. Tuishi maisha ya kumsubiri Yesu. Hata kama yako masumbufu mengine yaliyo kawaida, lakini hili lisikae mbali na sisi. Wakati wote tukumbuke ya kwamba tunamngojea Bwana, tunamsubiri Bwana. Jambo hili likiwa machoni pako, moyoni pako, hutakwenda mbali. Hutakwenda mbali. Unajua mtu ambaye anamsubiri mgeni wake kituoni. Unamngojea mgeni wako kituoni. Huyu mgeni hajui lolote kabisa. Ameambiwa tu kwamba telemkia kituo fulani. Baada ya hapo hajui lolote, hajui upande wa kuelekea wala. Utaweza kuona yule mwenyeji wake atakuwa makini sana, si ndio eh? Huyu mgeni wako amekwambia ninakuja na basi la Nation au sijui basi gani, sijui anakutajia kwamba anakuja na hilo basi. Utaweza kuona unavyokuwa busy. Kila basi kija hivi unasoma, ah, sio hii, ah, hii, ah, sio hii, sio. Unamngojea mgeni wako, si ndio eh? Na unajua kwamba uzembe kidogo utakaofanya, ikiwa basi hilo litapita pasipo wewe kuliona, unajua mgeni wako ameshapotea tayari. Unakuja kufuatilia baadaye, mbona tulipita hapo hapo, tayari tumefika sasa, tuko mjini. Itabidi uanze kufanya kazi ya ziada tena, lakini sivyo katika kumngojea Bwana. Bwana anakuja mara moja tu, hata kuja mara nyingine. Tunamsubiri mara ngapi? Mara moja tu. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana, kama maandiko yanavyosema, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Mbele yake. Wakungojao hawataaibika hata mmoja. Unajua kutakuwa na kuaibika siku ile kwa sababu ya kukosa umakini, na wengine wanafanya makusudi, wanasikia neno wanalisukumia mbali, wanaona kama neno hili ni hadithi, wanaona ni habari tu zilizoandikwa, lakini hazina ukweli wowote. Aibu itakayokuwako siku ile, watu watatafuta mahali pa kujificha, hawatapaona. Yesu mwenyewe ametuambia, ametufundisha kwamba kuna watu atawakataa siku hiyo. Ni watu ambao leo tunadai kwamba tunamjua Yesu, sisi ni watu wake, watu wa Mungu, tunaabudu makanisani, tunaingia na kusema Bwana asifiwe, lakini tutakataliwa mbele zake siku ya mwisho, na atakataa kabisa, asema simjui mtu huyu, siwajui watu hawa watokako, sijui. Mathayo sura ya 7 mstari 21 mpaka 23. Mathayo 7 21 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni nani? Ni yeye afanyaye nini? Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari 22. Wengi wataniambia siku ile, sio wachache. Soma vizuri Biblia hapo. Wachache, wengi. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, Au kwa jina lako kutoa pepo, au kwa jina lako kufanya miujiza? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hiyo ni aibu, sio aibu? Aibu sio aibu? Aibu kubwa, aibu kubwa. Bwana, mimi nilikuwa mtumishi wako, tena nilikuwa na wahubiri watu wengine, sikujui wewe utendaye maovu, ondoka mbele yangu. Mimi nilikuwa ni kiongozi, mimi nilikuwa ninaimba kwaya, mimi si nilikuwa nafanya nini? Ndugu zangu, tujiangalie tusije tukaibika. Amen. Tumeacha mambo yote, tumekubali gharama hiyo ya kuacha dunia, alafu bado kuna mambo chini kwa chini tunaendelea kuyashikilia, kuna mambo sirini tunaendelea kuyafanya. Ndugu yangu, hapa haumdanganyi mchungaji wala uwadanganyi washirika wala umdanganyi mtu yoyote. Iko siku moja itakuwa ni aibu. Aibu. Hatuwezi kumdanganya Yesu, hatuwezi kumdanganya Mungu, hatuwezi kumdanganya wewe yoyote yule. Yeye anajua yote, anaona yote, hata iliyoko sirini, hakuna siri mbele zake. Ndio maana fanya bidii mwanamke, fanya bidii mwanaume, tusionekane tuna mawaa wala tusiaibike siku ile. Amen. Ndio, tusiwe kama wale wanawali wapumbavu, wale wanawali watano wapumbavu. Ha? Habari ya wale wanawali 10, watano wakawa ni wenye busara, watano wakawa ni wapumbavu. Walikuwa wanatakiwa kwenda kumlaki bwana harusi usiku, ikawapasa waende na taa zao, kila mmoja achukue taa yake. Lakini kwa sababu ilikuwa haijulikani usiku huo bwana harusi anakuja saa ngapi, kwa hiyo kwa busara iliwapasa wawe na mafuta ya kutosha na ya akiba kwenye taa zao, maana hawakuambiwa watasubiri kwa muda gani. Miongoni mwao kukawa na wanawali hawa wapumbavu watano ambao hawakuchukua mafuta pamoja na taa zao. Kwa hiyo ilipofika usiku wa manane, wale watano wakaishiwa mafuta, wakawaomba wale wenzao wengine wawaongezee mafuta. Wakasema, hapana, mafuta haya hayatatutosha sisi na ninyi, ni heri mwende mjini katafute mafuta mweke kwenye taa zenu, alafu mrudi hapa tuendelee kumsubiri bwana harusi. Walipoondoka kufuata mafuta, huku nyuma shangwe na vigelegele, kumbe bwana harusi anaingia. Wale waliokuwako wale watano wakaingia, lango likafungwa. Biblia inasema hivyo. Hatimaye baadaye kidogo wale watano wapumbavu wanakuja na mafuta yao yamejaa, taa zao zimejaa mafuta. Wanafika pale wanagonga, tufungulie, fungulie. Hawakufunguliwa, wakaambiwa waondoke, maana bwana harusi hawajui hao, hawajui. Na bwana harusi anazungumza hapa ni Yesu Kristo. Amen. Ndio kwamba anakuja, anapokuja ni wale tu ambao taa zao bado zinawaka, zina mafuta, bado watu wako kwenye imani, wameisimamia imani, wanaendelea kufanya bidii, wanamsubiri Bwana, wanaishi maisha kumngojea Bwana, taa zao zinawaka mafuta. Watu namna hiyo, Bwana ajapo ataingia pamoja nao. Mathayo sura ya 25 mstari wa 11 mpaka 12. Mathayo 25 mstari wa 11 mpaka 12. Halafu Wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, nawaambia siwajui ninyi. Nawaambia siwajui ninyi. Wanakataliwa kabisa kwamba hawajulikani. Hivyo ndivyo itakavyokuwa aibu. Waliacha yote, wakasema wanaenda harusini, wamefika mpaka harusini, wamesubiri pale, wakatoka kidogo tu, kidogo tu kwenda kuchukua mafuta mjini, kidogo tu. He. Wanarudi, mchezo ulishaisha. Unaona maisha ya kutokumsubiri Bwana, kutokumsubiri Bwana, tutaaibika. Tuwe makini, fanya bidii. Hiyo bidii yako hiyo usiiache. Kama jinsi ambavyo ulianza kwa bidii, endelee na bidii hiyo hiyo, maana yeye anakuja, sije kaibika. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 3. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wala hakika hawataokolewa. Unaweza kuona wako watu wanasema mimi nasubiri kwanza nitaokoka, nasubiri kwanza nitaokoka, nasubiri kwanza. Unasubiri nini? Yesu atakuja kwa ghafla, wala watu hao hawataweza kuokoka. Mimi nasubiri kwanza, nitarekebisha mambo yangu baadaye. Sasa hivi nasubiri subiri kwanza, nitarekebisha baadaye. Wewe mtu wa Mungu, rekebisha sasa, utaaibika. Kama kuna jambo la kurekebisha, huu ndio wakati wa kurekebisha. Amen. Kwa sababu yeye ajaye anakuja. Usiwe kama wanawali wale wapumbavu ambao walishaacha vyote, wametoka nyumbani, wameaga, wanakwenda harusini, kumbe harusi yenyewe hawakuingia. Ndivyo tunavyofananishwa watu ambao tumeokoka, lakini kuna mambo tunaahirisha. Ili nasubiri, ili nasubiri. Unasubiri nini? Unamsubiri nani? Ngoja kwanza niende mjini, kama wanawali wale wapumbavu. Biblia inaitwa wapumbavu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza nifanye hivi, ngoja alafu baadaye. Huo ni upumbavu. Wapumbavu hawataingia, hakuna kinyonge kitaingia. Huu ndio wakati wa wokovu, hii ndio saa ya wokovu, huu ndio wakati wa kutengeneza mambo yako katika jina la Yesu. Amen. Tio. Usisubiri. Hakuna jambo la kusubiri, hakuna wakati wa kusubiri. Gharama hiyo ambayo unajaribu kuikwepa ni ndogo sana kuliko hasara ya milele ambayo utaipata. Fanya bidii sasa, usiwe na mawaa. Ondoa dosari ulizo nazo, ondoa madoa ulio nayo, rekebisha maisha yako, kaa kwenye mstari ulionyoka, ishi maisha kumsubiri Bwana, maana yeye anakuja, anakuja. Tumeokoka hivyo, na wakati mwingine miaka mingi uko kwenye imani, miaka mingi umefanya kazi kubwa, lakini mawaa, dosari, lawama na mambo mengine yanaweza kusababisha majina yetu yakaondolewa katika kitabu cha uzima. Majina yanaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Usimpe nafasi Ibilisi. Usisikilize uongo wake. Usifate ushawishi wake. Hasara utakayoipata ni ya milele, ni kutengwa pamoja na Mungu milele yote katika hukumu ya moto wa jehanamu. Itakusaidia nini? Itakufaa nini? Waefeso sura ya 5 Mstari wa 25 mpaka 27. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 25 mpaka 27. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote katika hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Unaweza kuona hakuna kunyanzi linalotakiwa. Hilo kunyanzi lako linyoshe sasa, ili usiwe na kunyanzi wala lolote katika hayo, wala tusiwe na mawaa yoyote, ili ajapo tusiaibike, tuwemo katika furaha ile iliyo kuu katika jina la Yesu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 22. Wakolosai 1 mstari wa 21 mpaka 22. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Tunatakiwa mbele zake siku ile tuwe watakatifu, tusio na mawaa wala lawama. Lawama. Usiishi maisha ya kulaumiwa na watu. Vidole vya watu ambavyo vinatunyoshea, vidole tunanyoshewa na watu kwa mambo ya kweli, wala sio kusingiziwa. Mambo ya kweli, yani huyu mlokole, lakini huyu mlokole, yani kwa kweli, kwa kweli, na ni mambo ya kweli. Hizo ni lawama, na lawama hazipaswi kuwa juu yetu kwa Mungu. Kama ni lawama za uongo, hilo ni jambo lingine. Lakini kama tunalaumiwa katika mambo ya kweli kabisa, lawama haitakiwi. Tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu yasiyokuwa na mawaa wala lawama. Hayo ni maisha ya kumngojea Bwana Yesu dakika na wakati wowote ule ajapo, sisi tunaingia pamoja naye harusini katika jina la Yesu. Amen. Katika mbingu mpya na nchi mpya, wala chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Ndio maana tunatakiwa kuwa waangalifu sana, ndugu zangu, hata katika maisha ya kawaida. Tusiwe watu kulaumiwa. Tuwe waangalifu sana, kwa sababu najiuliza, kama Mungu anasema tusiwe na lawama, maana ni kwamba hata Mungu mwenyewe naye hatakiwi kulaumiwa kwa lolote, si ndio? Hayo ni mawazo yangu tu, na wewe labda waza kama ninavyowaza mimi, labda upate jawabu. Sasa Mungu halaumiwi, hana lawama na wala hatoi nafasi ya kulaumiwa, niseme hivyo. Hatoi nafasi ya kulaumiwa katika jambo lolote. Sasa Yesu anakuja. Anapokuja, mimi kuna watu wananidai pesa zao. Akinichukua na huku nina madeni ya watu, wenye madeni watamlaumu nani? Maana nimeondoka na pesa zao. Nani atalaumiwa? Kuna lawama kwamba sasa sawa, mimi sijaokoka, lakini hapa sijatendewa haki. Huyu mtu ameondoka na hela yangu. Sasa basi Mungu anilipe. Maana tulikubaliana pesa yangu ameichukua anilipe. Sasa hela yangu mimi atanipa nani? Hiyo ni lawama, sio lawama? Kwa hiyo ili Mungu asilaumiwe itabidi nini? Akuache ulipe hela za watu, si ndio?
Si tunadaiwa. Lakini hayo ni mawazo yangu, sijui, ni mawazo yangu kwamba tusiwe na lawama. Na kama Mungu anasema tusiwe na lawama, yeye mwenyewe Mungu halaumiwi kwa lolote, kwa lolote. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi maisha ya kumngojea Bwana, maisha ya kumngojea Bwana. Na maisha ya kumngojea Bwana ndio hayo ambayo hatupasi kuwa na mawaa wala lawama. Kwa hiyo mpendwa, ikiwa unamsubiri Kristo Yesu, ishi maisha yasiyokuwa na mawaa wala lawama. Mtu wa namna hiyo sasa ndiye ambaye anaweza kujihesabu kwamba yuko anamsubiri nani? Anamsubiri nani? Anamsubiri Bwana. Anamsubiri Bwana. Na laiti kama mwenye kudaiwa angalikuwa anaaga, wenye kudai lazima watakuja kukudai, si ndio? Si tunaona jamani, hata msibani marehemu kafa, wale waliokuwa wanadai watu wanajitokeza, nilikuwa namdai marehemu. Maana yake ni nini? Ile pesa bado inatakiwa ilipwe, si ndio? Ndio. Wako watu wanaoshughulika na mirathi, wanafuatilia madeni aliyokuwa anadai marehemu na madeni ambayo marehemu alikuwa anadaiwa na yenyewe anatakiwa kufanya nini? Kulipwa. Mimi nikuulize wewe, hivi mtu wako ambaye alikuwa ni jamaa yako kwa karibu amekushirikisha madeni kwamba mtu huyu namdai, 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 alafu ikatokea bahati mbaya amefariki, madeni yale utafuatilia, hutafuatilia? Nafuatilia. Vivyo hivyo wale waliokuwa na mdai wanatakiwa wafuatilie, wasifuatilie? Wafuatilie madeni hayo, na kutakuwa na mahali ambapo wanatakiwa kwenda kuripoti ili warudishiwe pesa zao, si ndio? Basi kwa mfano huo nafikiri jibu utakuwa nalo, utakuwa nalo. Kwa hiyo tunaona katika mstari huu mahali hapa maandiko jinsi ambavyo yanasema kwamba katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Lawama haipasi kuwa sifa ambayo tunayo katika maisha yetu ya kumngojea Kristo. Ni muhimu tuliangalie na hilo. Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 13. Warumi sura ile ya 13 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili atakuwasha tamaa zake. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wakati umekwenda sana. Muda uliosalia tangu tulipoanza kuamini, maandiko yanasema kwamba muda ubakio si mwingi. Muda ule ambao umebaki si mwingi. Siku imeendelea sana, mchana umekaribia, kurudi kwake Bwana Yesu kumekaribia. Hivyo hatuna budi sasa kufanya bidii, kufanya bidii ili Tuweze kuwa na sifa, tuweze kuwa na sifa ya kuingia katika mbingu mpya na nchi mpya, tuonekane katika amani, kwa kuwa hatuna mawaa, na tena tusiaibike mbele yake, tusiaibike mbele yake. Yuda sura ya kwanza, Yuda sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 25. Yuda 1:24-25. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu peke yake, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae. Huyu Mungu anao uwezo wa kutulinda katika haya yote, ikiwa ni yeye ambaye ametuambia tusiwe na mawaa, ni yeye aliyetuagiza tuwe watakatifu, ni yeye anayetuagiza tusiwe na lawama, ni yeye ambaye ametuagiza yeyote ili tuweze kuingia karamuni, tuweze kuingia katika karamu yake. Na tena amesema tufanye bidii. Tukifanya bidii kumtafuta huyu Bwana, kumwomba huyu Mungu awezaye kutulinda tusijikwae, awezaye kutusimamisha mbele zake kwa utukufu wake. Oh, Mungu anaweza kukusaidia dada yangu, Mungu anaweza kukusaidia kaka yangu, ukaishi maisha ya ukamilifu ya kumngojea Bwana. Maana yeye anasema anaweza kutulinda tusijikwae, anaweza kutulinda tusiwe na mawaa, anao uwezo kabisa kutufanya sisi tusiwe watu wenye lawama, ikiwa sisi wenyewe tutahitaji kutoka kwake msaada, atusaidie, atuwezeshe, atulinde, tusijikwae, atusimamishe mbele zake katika utukufu wake. Inawezekana, inawezekana, inawezekana dada yangu, inawezekana kaka yangu. Ndio maana leo wako watu ambao wameziingia mbingu, wameziingia mbingu hizo kwa sababu watu walifanya bidii, walifanya bidii kumtafuta Mungu, walifanya bidii kukaa na kuyatenda mapenzi yake Mungu, walifanya bidii kuhakikisha kwamba hawana mawaa, wasije wakaibika siku ile. Wakafanya bidii na kumwomba Mungu awezaye kuwalinda, awezaye kutusimamisha ili tusijikwae, tuwe wakamilifu, watimilifu mbele zake. Maandiko yananena juu ya watu ambao walikuwa ni wakamilifu, walikuwa ni watimilifu katika maisha yao, watu ambao walikuwa ni watakatifu, watu ambao waliupendeza moyo wake Mungu wakiwa hapa hapa duniani. Maandiko yananena kwa habari ya watakatifu walioko duniani kwamba hao ndio ambao Mungu amependezwa nao. Oh, inawezekana kuishi maisha yasiyokuwa na lawama. Inawezekana kuishi maisha yasiyokuwa na mawaa. Inawezekana kuishi maisha ya kumsubiri Bwana Yesu ili ajapo wakati wowote ule tuwe miongoni mwao watakaoingia katika mbingu mpya na nchi mpya. Tuwe miongoni mwao watakaoingia katika mji wa Yerusalemu ile mpya ambayo imeumbwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu milele. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pale ulipo simama.